Usiniue.
Nini tena? Na huyo Chike yuko wapi?
Nimeota ndoto mbaya sana. Chike anataka kuniua mimi.
Dadi bana, hiyo ni ndoto tu. Hebu tulale.
Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine.
Kumekucha mpaka alfajiri hii Raja hajarudi. Atakuwa amelala wapi? Au ana kademu sehemu? Alafu hii nyumba mbona kama ina mauzauza? Maana usiku sijaelewa. Hapa sio pa kukaa. Acha niondoke zangu humu ndani nisije kutoa ikawa aibu.
Oya. Oya. Amka kalale chumbani kwako huko. Huyu itakuwa ameenda wapi asubuhi hii? Huyu imekuwaje tena?
We Raj. Raj. Raj.
Daddy.
Imekuwaje umelala bafuni? Na haya matope umetoa wapi?
Daddy. So ndio umenileta bafuni?
Mimi ndio nimekuleta humu bafuni?
Sasa.
Vipi wewe? Umechanganyikiwa?
Dada, mbona asubuhi asubuhi kama vile umefukuzwa na boyfriend wako?
Bora hata ningefukuzwa mdogo wangu ningejua moja.
Imekuwaje sasa?
Hebu ngoja kwanza nikapumzike, maana bado na usingizi.
Huyu madam kaenda wapi? Na vipi kuhusu mzee? Atakuwa hajamuona kweli?
Vipi Agu? Mbona asubuhi asubuhi mtaani kwetu?
Huu mguu ulikuwa ni kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Ya, ni kwa ajili yako.
Agu unanitisha. Ah, sawa niambie. Ama tunaenda wote nyumbani?
Ah, hapana. Inatosha hapa hapa kuzungumza. Vipi? Umetoka wapi?
Nimetoka hapo kununua vitafunwa.
Sawa. Alafu mbona jana simu zangu hujapokea? Shida nini?
Ulinipigia saa ngapi jamani?
Usiku.
Hapana bana. Usiku mimi sijaona miss call yako yoyote.
Ah, sawa. Lakini naomba siku nyingine nikiwa nakupigia, jaribu hata kupokea basi.
Hapana Agu, mimi sijaiona. Na kama ningeiona kwa nini nisipokee simu yako? Agu yupo serious kweli na anachokisema au ananizingua? Alafu anasema alinipigia simu usiku, lakini sijaiona miss call yake yoyote. Agu ni mzima kweli?
Sasa acha mimi niwahi kwa bi mkubwa, maana simu unipigia kidogo imenishtua.
Poa, nenda.
Pole sana mpenzi wangu Kani, usijali, mama atakuwa sawa.
Basi sawa, tutachekiana.
Nikitoka hapa nitakuingizia mzigo kidogo wa kukubusti ukiwa kwa mama.
Nitashukuru sana.
Au kitabu nilichopangiwa, nyingi mbaya kurasa, nahitaji dawa, naona nashindwa, au sijui labda kuvumilia, sijui labda najihurumia, moyo wangu vizito sijazoea, kwani ndo last chance niliyogaiwa, naona kama
Nakuhitaji sitting room na maongezi na wewe.
Sawa dadi. Ngoja nijimwagie maji basi nakuja.
Kwa hiyo sasa hivi Kani ndo anakuchanganya sana kuliko mimi.
Acha wivu mpenzi wangu.
Sio wivu, huo ndo ukweli halisi.
Tuachane na hayo. Nataka uamke unipeleke gari yangu kaosh, maana ni chafu sana, siwezi toka nalo likiwa katika hali hiyo.
Sawa.
Hakikisha unaliosha vizuri mpaka ndani. Utachukua funguo na pesa kwenye pochi yangu.
Sawa.
eti kwani ndo hii au kuna nyingine? Kuna nyingine au kuna nyingine? Eti kwani ndo hii au kuna nyingine?
Unaweza kuniambia nini kilichotokea jana usiku? Raj, sinaongea na wewe.
Bado sijajua unazungumzia nini.
Yale mambo uliyofanya jana unaona ni sawa?
Kwani mimi nimefanya nini?
Wewe kuamkia bafuni unaona ni kawaida?
Hata mimi sielewi kiukweli. Maana nililala chumbani kwangu vizuri tu na nikafunga na mpaka mlango.
Na kwa yale matope jana usiku inaelekea umeelimishwa sana.
Dadi, mimi kiukweli sielewi. Yaani hapa kwenye mwili unaniuma sana.
Sawa. Wewe endelea na ratiba zako. Nitajua cha kufanya. Maana kuna vitu hata mimi sivielewi ndani ya hii nyumba.
Dadi, ni kweli. Unajua hii hali imeanza tangu huyu binti alivyokuja humu ndani.
Unamaanisha Nicole?
Ndio, nani mwingine?
Yani sipo sawa, akili inauma, nahitaji dawa au kitabu nilichopangiwa, nyingi mbaya kurasa, nahitaji dawa, naona nashindwa, au sijui labda kuvumilia, sijui labda najihurumia, moyo wangu vizito sijazoea. Kwani ndo last chance niliyogaiwa, naona kama inanizidia, au kuna nyingine loandaliwa. Najua unajua, sikulaumu, unajua yote unapanga wewe, nimechoka unajua, eti kwani ndo hii au kuna nyingine? Kuna nyingine au kuna nyingine? Eti kwani